Kufika mahali hapa, karibu sana. Jisikie uko mahali panafaa na jisikie uko nyumbani. Kwa hivyo karibu sana, mjisikie huru. Kwa hivyo wakati huu ningependa tu kama kuna mgeni kwa nyumba ya Bwana, kwa ishara mkono tu. Mahali ulipo ni mara yako ya kwanza. Amen. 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 Ujua kwako kama uone wageni, jua kuna kasoro mahali, si ndio? Na tunapoona wageni kwa mlango, unajua mahali hapa ni pazuri. Kwa hivyo karibu sana wageni, tumefurahi sana kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Feel at home. Jisikie sana na hiyo kiti ambayo umeikalia, ningependa ikuwe kiti yako. Kwa hivyo karibu sana, ningependa tu msimame, mtusalimie, mtuambie mmetoka wapi, mnashiriki wapi. Ikiwa mmetutembelea ama tutaendelea na nyinyi nasi tutaweza kubarikiwa kwa pamoja. Karibu sana Asha, I think utachukua mic, fikishie wageni wetu, at least wakatusalimie, watuambie ni wapi wametoka. Karibu sana mama.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Francisca Wayua. Mimi ni mkaaji wa hapa Juguna hapa Rokana hivi. Mimi ni mama wa watoto wanne.
Amen.
Nashukuru kwa kukuja hapa.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Kennedy Msomba. Mimi sio mgeni hapa sana, mamangu Esther anashiriki nanyi.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Tumesema tushiriki na nyinyi kwa leo, lakini sisi tunashirikingi KMC Salvation Army, na sasa tuko na wakati tunaweza kuwa tunakuja tunashiriki pamoja.
Amen. Amen.
Asanteni. Niko na familia yangu, mama ajitambulisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Tupungieni mkono.
Amen.
Amen.
Mko wazima ndani ya Yesu.
Amen.
Kwa majina naitwa Faith. Nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Na tumealikwa huku na mama yetu Esther.
Amen.
Na tumefurahia sana kuwa mahali hapa.
Amen.
Amen.
Hakika Mungu awatendee.
Amen. Amen.
God is good all the time.
All the time. God is good and that is
I'm Josephine.
Amen.
I'm welcome here by Esther.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Na usijali mahali nimetoka, tunaendelea kuwa pamoja.
Amen. Wow, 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 wow. Amen.
Na mwingine?
Bwana Yesu atukuzwe. Unajua ni vizuri ukiwa na wageni, tukuwe na presence ya wageni kwenye nyumba, ni vizuri watambulike wako mahali hapa. Amaje? Wakati uko na mgeni kwa nyumba yako ni vizuri hata yeye anaona una feel ako kwa nyumba yako. Amaje? Karibu sana wageni. Na hiyo ndio venye nimesema, hiyo ndio kiti yenu. Karibu sana, feel at home, mjisikie mko mahali panafaa. Kama hakuna mgeni mwingine, vipindi zingine tutaintroduce baadaye. Nitaka tu kujua presence ya wageni kwa nyumba ya Bwana tunapoendelea. Bwana Yesu atukuzwe. Tutaweza kusimama tuimbe wimbo moja ninapoalika mama yetu Esther kutuwelkamia mnenaji wa siku ya leo, na tutaweza kubarikiwa kwa pamoja. Tukaweza kusimama. Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia tonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe, hapo asema njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wangojeani leo yupo, sikiza sana semapo, huruma zake sitwitapo, Kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa. Atawale, atawale tu, mwachia Yesu atawale. Oh, atawale, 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 atawale tu, mwachie Yesu atawale. Maisha yako ikikulemea, mwachia Yesu atawale. Atawale, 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 oh, atawale, mwachia Yesu atawale.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe tena. Asubuhi na leo nina shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha na kunipa uwezo na kunipa nguvu ya kwenda kumtumikia na kuniita kwake kwa wokovu wake. Bwana Yesu atukuzwe. Tutapiga shangwe tukaribishe mnenaji wetu, naye ni Apostle, tupate kumkaribisha na wimbo anayopenda sana, na tuimbe ni kama hatutaimba tena. Bwana Yesu atukuzwe. Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende mimi nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende mimi nikahubiri Injili. Na wazee wapotea kwa sababu ya ulevi, niacheni niende mimi nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende mimi nikahubiri Injili. Na wamama wapotea kwa sababu ya masengenyo, niacheni niende mimi nikahubiri Injili, niacheni niende. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Kwani mnaachiliwa mkahubiri Injili mkisimama tu? Hebu tuimbe, ama mmechoka? Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende mimi nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende mimi nikahubiri Injili. Na vijana wapotea kwa sababu ya bangi, niacheni niende mimi nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili. Na watoto wapotea kwa sababu ya kutojua, niacheni niende mimi nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende mimi nikahubiri Injili. Tuacheni tuende tukahubiri Injili, tuacheni tuende sisi tukahubiri Injili, tuacheni tuende tukahubiri Injili, tuacheni tuende sisi tukahubiri Injili. Na wazee wapotea kwa sababu ya ulevi, niacheni niende mimi nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende mimi nikahubiri Injili.
Tuamini. Yesu wa Nazareti, ni asante kwa sababu utabaki kuwa Mungu. Yesu, mimi si mwema, ila naomba utakaso. Yesu, umeniweka kusimama mbele ya watoto wako. Na Yesu, naomba yakatoke kwako mambo hayo. Yesu, kwa jina lako ninakamata anga zote za upingamizi. Yesu, kwa jina lako ninakamata kila falme zote. Yesu, kwa jina lako nakamata kila madhabahu. Yesu, kwa jina lako nakamata kila urogi. Yesu, kwa jina lako nakamata mapepo wachafu wanaekaa kwenye anga, wanaekaa kwenye mito, wanaekaa kwenye nchi kavu, wanaekaa ndani ya watu, ndani ya moyo na ndani ya mawazo, wanaekaa ndani ya Kenya, ndani ya River, wanaekaa Yesu ndani ya Embakasi, wanaekaa Makadara, Nairobi, Kenya, na kila roho ikamatwe mara sasa. Ouch! Kila roho ipigwe na damu ya Yesu.
Naita msako wa Roho Mtakatifu, kila madhabahu yang'olewe ndani yako, kila urogi ing'olewe ndani yako. Ibilisi na kutangazia moto, mapepo na watangazia moto wa Yesu, moto wa jina la Yesu. Sasa msako wa nguvu za Yesu wa Nazareti, msako katika nchi yetu, msako katika anga zetu, msako ndani Yesu. Kila roho inayotuinda kutuangusha ikamatwe na nguvu za Yesu, kwa mamlaka ya Yesu Kristo wa Nazareti. Haya, fire! Fire! Kila roho, fire! Kila madhabahu yapigwe na radi ya nguvu za Yesu Kristo. Kila mapepo ya kufe, kila ugonjwa ing'olewe, hatarasi ing'olewe, uvimbe ing'olewe, hasasi ing'olewe, magonjwa ya jino, magonjwa ya macho, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya migongo, usasa, uvimbe ing'olewe ndani yako nusu yake. Kila roho ipigwe na radi ya moto, radi ya moto ya nguvu za Yesu. Piga kuwa na kuchoma, piga Yesu kuwa na kuchoma. Kila roho ya mateso, kila connection ya ndoto mbaya ivunjwe na nguvu za Yesu. Kila connection ya madeni ivunjwe na nguvu za Yesu. Kila connection ya magonjwa ivunjwe kwa nguvu za Yesu. Kila roho ya usisi ing'olewe ndani yako, ing'olewe ndani ya kila mmoja, ipigwe na radi ya moto. Kila falme za divorce, out! Roho ya uchovu, come out, come out! Uchovu kwa jina la Yesu. Kila magonjwa, come out kwa jina la Yesu. Mateso, come out kwa jina la Yesu. Ashia tumbo, ashia mgongo, wewe pepo la kuamuru kwa jina la Yesu wa Nazareti, madhabahu ya kila aina ing'olewe ndani yako, ipigwe na Yesu. Kila madhabahu, kila mizimu ya babu, mashangazi, wajomba, wajomba hawakuwa na ndoa, hawakuwa na biashara, hawakuwa na kazi, madhabahu inayoongea kinyume na mipango yako, out! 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 Kila roho ya kuumwa na miguu ing'olewe mara moja kwa jina la Yesu. Wewe pepo, achilia huyo mama, achilia huyo mzee. Roho ya kuchafuka, roho ya kuchafuka, pepo ya kuchafua roho, ukikula chakula unakitapika, ing'olewe ndani yako, ing'olewe ndani yako. Ndio hiyo inang'olewa. Panda, uachilia huyo mama, achilia huyo mama kwa jina la Yesu. Achilia huyo kijana, roho ya divorce, achilia huyo kijana kwa jina la Yesu. Pepo ya kuuma na mgongo, achilia, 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 achilia. Yesu ni moto, achilia kwa nguvu za Yesu, achilia. Acha, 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 acha. Wachawi leo wataangamia, waganga leo wataangamia, magonjwa leo yanaangamia. Tunayatesa magonjwa kwa mamlaka ya Yesu wa Nazareti. Tunayatesa utasa kwa nguvu za Yesu wa Nazareti. Tunapiga na kung'oa. Yesu piga na kung'oa. Yesu piga na kung'oa kwa nguvu za Yesu wa Nazareti. Kila roho inayokutesa, roho ya utenganishi, roho ya kutokuelewana, out! Get out! Kila roho inaishi ndani yako ing'olewe kwa nguvu za Yesu Nazareti. Kila madhabahu yang'olewe ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila roho inayokutesa, kila roho inayofanya ulie machozi ing'olewe kwa jina la Yesu. Ndio inang'olewa, inang'olewa. Yesu ni moto, pita kama radi Yesu, pita Yesu kama radi sasa, pita kama radi Yesu, pita kama radi Bwana Yesu, pita kama radi Bwana Yesu, pita kama nguvu zako Baba yangu, pita kwa nguvu zako Yesu. Haribu kila maagano, haribu kila uchawi, kila mitungi ipasuliwe. Mahali waliweka jina lako ipigwe na hizi nguvu za Yesu. Mahali waliweka picha yako ipigwe na nguvu za Yesu, ing'olewe kwa huyo mganga. Mahali waliweka nguo zako wajikuna kuna kila wakati. Ouch! Ouch! Kila roho.
Mapepo, hangaika mtoke magonjwa, hangaika Yesu mtoke, hangaika malaria utoke, hangaika roho ya kuishiwa damu utoke, hangaika roho ya kuishiwa damu utoke, hangaika roho ya kuishiwa damu utoke. Ouch! Kwa jina la Yesu wa Nazareti, kila roho ya kuwasha washa mkono kila wakati, hiyo damu ikutapike, hiyo roho itapike uhai wako, hiyo roho itapike maisha yako, hiyo maagano itapike maisha yako, hiyo maagano itapike maisha yako. Yesu ni moto sasa. Haya, moto, moto, moto kwa nyumba yako, moto, moto kwa hiyo tumbo, moto, moto kwa hiyo mgongo, moto kwa biashara yako, moto kwa kazi yako. Wanayepinga kazi yako wapigwe na upofu ya radi ya damu ya Yesu, wapigwe na upofu ya radi ya nguvu za Yesu. Yeyote aliye kinyume maisha yako atafutwe mahali yuko, hata akiwa alikufa apigwe na nguvu za Yesu, apigwe hadi kuuawa, apigwe hadi kuchomeka, apigwe hadi kupasuliwa. Ila mitungi zao zipigwe na radi ya moto. Kwenda kwa waganga, kamata nyungu ya waganga, kamata, kamata, kamata. Yeyote aliyechukua uhai wako akafungia kwa nyungu, unaishi kwa dawa, hiyo nyungu ilipuliwe. Nguvu za Yesu inalipua. Mara ya kwanza lipua, mara ya pili lipua. Vunja hizo nyungu, kila mmoja vunja hiyo nyungu, vunja, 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 vunja hizo nyungu, vunja hizo nyungu, vunja hizo maagano, vunja hizo maagano, vunja hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu, vunja hasira zao kwa jina la Yesu Nazareti. Moto, moto, moto kwa madhabahu ya waganga nyekundu, moto, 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 moto. Yesu ni moto ulao kwa madhabahu nyeusi ya muganga, moto, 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 moto. Yesu ni moto, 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 moto. Madhabahu ya baba yako itapike uhai wako, madhabahu ya baba yako, madhabahu ya divorce, madhabahu ya machungu, madhabahu ya kutokuoa, madhabahu ya kutokuoleka. Hey, come out, come out. Every sickness, every demon, kila roho sasa ikose uhai ndani yako, ikose uhai ndani yako, ikose uhai ndani yako, itapike maisha yako. Kataa, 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 kataa hayo maisha ambayo watoto wako wanaishi. Ni nani alisema watoto wako watakuwa na kazi? Ni nani alisema watoto wako wataoleka? Apigwe na madhabahu yake mpaka kaburini, apigwe na laana yake mpaka kaburini, apigwe aondolewe, apigwe na roho ya mauti. Yoyote aliyefunga kazi yako, yoyote aliyefunga maisha yako, aliyechukua kitovu chako apigwe hadi kaburini. Aliyechukua pesa zako apigwe hadi kaburini kwa nguvu za Yesu. Yoyote aliye kinyume na wewe, yoyote aliyekuwekea vikao, haya haya, moto ndio hiyo, haya moto ndio hiyo. Aliyekupokonya ndoa apigwe na roho ya kansa, kansa ya mdomo. Aliye kinyume na ndoa yako apigwe na kansa, araruriwe na kansa. Yesu ni moto. Aliyefanya ulie kwa hiyo ndoa akamatwe mahali yuko, ardhi ipasuke imeze. Yesu ni moto ulao. Tunamwita mtetezi wa ndoa, tunamwita mtetezi wa maisha, tunamwita mtetezi wa kazi, tunamwita mtetezi wa biashara. Haya, fire, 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 ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Itabike uhai wako, ndio hiyo. Kila falme iko tabike mara ya kwanza, iko tabike mara ya pili, iko tabike mara ya tatu, iko tabike mara ya nne. Ouch! Yesu ni moto juu ya mioto zote. Yesu wa Nazareti, anga zao zikose amani. Bwana Yesu, kila falme ya Freemason ikose uhai, na mkubwa wao na majini yao yapigwe kwa nguvu zako yakufe, joka yao ipigwe nguvu zako ikufe. Yesu wa Nazareti, kuzimu kutaharuki. Yesu wa Nazareti, Freemason kutaharuki. Yesu wa Nazareti, Illuminati kutaharuki, kukose nguvu na uhai. Ufalme wao unaisha leo katika nguvu zako Yesu. Yesu wa Nazareti, kila mmoja aenda mbele za Bwana.
Ambia Yesu, vunja na kuharibu, vunja na kuharibu mishale zao, vunja na kuharibu maneno yao, vunja na kuharibu mipango zao, waliopanga mipango mibaya juu yako, waliokupeleka mahakamani, waliokupokonya shamba lako, walioharibu biashara yako, Yesu wa Nazareti, waliotuma roho kwa watoto yako ya ulevi na usharati, Yesu ndiyo moto sasa, apite nao. Yesu ni moto ulao, aliyefanya huyo mwanaume wako akukatae. Yesu ni moto wa moto moto, apite nao kama radi. Yesu ni moto ulao, Yesu ni moto ulao. Kwa mamlaka ya Yesu, kwa nguvu za Yesu, hakuna ambaye atapona. Aliyeharibu maisha yako, aliyefanya ulie, aliye zaidi, aliye zaidi, aliyesema utaishi, akutangulia kaburini. Yesu ni moto, Yesu ni moto. Vunja ufalme wao, vunja madhabahu yao, vunja gereza zao, toka ndani ya hiyo gereza yao. Kataa, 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 utolewe kwenye gereza ya mateso, kwenye gereza ya magonjwa, kwenye gereza ya divorce, kwenye gereza ya kudharauliwa. Waliokudharau Yesu akuinue, waliokudharau, waliokuwekea vikao, ambie Yesu nikumbuke, usiniache masaa haya, niko mbele zako. Ambie Yesu, watoto wangu wamedharauliwa na wamesoma. Yesu simama ukanitetee Baba. Yesu simama ukanipiganie. Yesu simama ukawajibu. Yesu simama ugombane nao. Yesu simama ukatete nao. Yesu simama ukaharibu mipango zao. Yesu asimame masaa kama haya. Ambia Yesu, peke yangu siwezi. Ambia Yesu, usiposimama nitaangamia.
Kwa ajili ya kibali tu Bwana, tupokee.
Zungumza na Yesu,
Asante Yesu, bila wewe Bwana tunakuhitaji Bwana katika familia yetu na jamii zetu Baba, tunakuhitaji Bwana, pata nafasi ya
usinyamaze. Ni masaa, maana Yesu yuko hapa, anatafuta mioyo iliyobondeka iponye, anatafuta moyo uliochoka iponye, anatafuta mtu aliyechoka katika ndoa yake aiponye, anatafuta mtu aliyepokonywa ndoa aiponye, anatafuta yule mtu ambaye ana kazi akampe kazi, anatafuta yule mgonjwa akaponye hata yule mgonjwa. Usichoke, maana wanadamu hawakuelewi, wanadamu hawajui tabu yako. Umejaribu kuambia wanadamu, wamekuwekea vikao. Mwambie Yesu, enough is enough. Umejaribu kulia, hakuna yule anakuelewa. Umejaribu kwenda polisi, umeenda mahakamani, hakuna yule anakuelewa. Hata ndugu yako hakuelewi, hata dada yako hakuelewi, hata tajiri wako hakuelewi. Ambia Bwana, simama kwa ajili yangu. Ambia Yesu, simama kwa ajili ya ndoa yangu, simama kwa ajili ya watoto wangu masaa haya, simama kwa ajili ya kazi yangu. Kazi yangu inazama, Yesu simama. Yesu, ndoa yangu inazama, simama. Watoto wangu wanazama, simama. Yesu, ninazama kwenye umasikini. Yesu, ninazama, ninazama. Yesu, niinue tena. Ambia Yesu, sema jambo moja, maisha yangu yatabadilika. Ambia Yesu, zungumza na mimi, maisha yangu yatabadilika. Kwani nitaishi haya maisha mpaka lini? Ikiwa ni laana, Yesu niondolee. Kwani nitaishi kwenye machozi mpaka lini? Ambia Yesu, leo niondolee. Kwani nitaishi kwenye madawa mpaka lini? Ambia Yesu niondolee. Kwani nitaishi kudharauliwa mpaka lini? Ambia Yesu niondolee. Kwani nitaishi kuombaomba mpaka lini? Ambia Yesu niondolee. Kwani nitaishi kukopa mpaka lini? Ambia Yesu niondolee. Nitaishi kulia mpaka lini? Ambia Yesu niondolee. Ambia Yesu nitetee. Ambia Yesu nitetee. Ambia ni wewe nimebaki na wewe katika maisha yangu, nitetee. Ni wewe baba yangu, ni wewe Mungu wangu, ni wewe jemedali wangu, ni wewe baba yangu, ni wewe mwamba maisha yangu, ni wewe njia yangu. Ambia sioni mwingine. Ambia Yesu, kando na wewe Ni wa kunitetea, ni kwako nina surrender, maisha yangu ni kwako, taifa langu ni kwako. Ambia baba yangu, niko mbele yako masaa haya, ukiniacha nitaangamia, ukiniacha maadui wangu watajiinua sana, ukiniacha Yesu maadui watachekelea, ukiniacha Baba huko nje ninawindwa, usiniache nianguke, usiniache nizame, usiniache nizame. Kuna watu wamengoja kuanguka kwangu Yesu, wamengoja biashara yangu ianguke, hata ndoa yangu, baba yangu watajivuna Baba, nitaificha wapi aibu? Ambia Yesu simama, ambia Yesu simama, ambia Yesu simama. Imekuwa chungu simama, imekuwa chungu simama, imekuwa chungu simama, imekuwa chungu simama. Ambia Yesu simama, unipe boma langu, unipe boma langu. Nitaishi kwa landi mpaka lini? Nitaishi kukodi mpaka lini? Ambia simama Yesu, ukanipe ni mimi pia mahali pangu, ukanipe mahali pangu, ukanipe mahali pangu, ukanipe heshima tena. Ambia rejesha heshima yangu, ambia rejesha heshima yangu, ambia rejesha heshima yangu. Nimwambie nani siri ya machozi yangu? Ambia Yesu, nimwambie nani kama si wewe? Nimweleze nani kama si wewe? Unajua maumivu yangu, unajua mateso yangu, unajua kilio yangu. Ambia Yesu wa Nazareti, wewe ndio jawabu ya maisha yangu, wewe ndio jawabu ya ndoa yangu, wewe ndio jawabu ya kazi yangu, wewe ndio jawabu ya haya magonjwa, wewe ndio jawabu ya watoto wangu, wewe ndio jawabu ya boma letu. Ambia Yesu usinipite, ambia Yesu zungumza nami nitasikia. Ambia Bwana zitingize mbingu, ambia Yesu kuja, kuja, kuja. Ambia Yesu njoo uone mateso yangu, ambia Yesu njoo uone madharau haya, ambia Yesu njoo uone mateso haya, ambia Yesu njoo uone madeni haya, ambia Yesu njoo uone matusi haya, ambia Yesu njoo, njoo ukaone mateso ninayopitia Baba, kuanzia nizaliwe sijawahi ona amani, kuanzia niolewe sijaiona amani ya ndoa, sijaiona ladha ya ndoa. Ambia Bwana usiposimama roho yangu inaangamia. Ambia Yesu usiposimama maisha yangu yanaangamia. Kuanzia niingie kazi sijaiona uzuri wa pesa, sijaiona utamu wa pesa. Kila siku madeni yataisha lini? Kila siku Yesu magonjwa yataisha lini? Kila siku kwetu tabu tabu masinango. Ambia Baba njoo uone mateso yangu, niko mbele yako Yesu. Ambia Yesu niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa Elohim, niko hapa Yesu wangu, niko hapa. Ambia ni wewe tu jawabu yangu. Ambia Yesu ni wewe tu jawabu yangu. Ambia tu Yesu ni wewe jawabu yangu, jawabu ya maisha yangu. Unanijua vyema, unajua mateso yangu, unajua kilio changu. Ambia Yesu boma yetu inazama, ndugu zangu hawana wake, dada zangu hawana ndoa, kwetu hatuna hata nyumba, kwetu kumedharauliwa, nyumba ya kwetu zimeanguka. Nashindwa wakati ingine nitaenda wapi, nitaificha wapi aibu? Hata penye nakaa mateso. Ambia Bwana usiposimama mimi ninaangamia. Ambia Yesu usiposimama, ninapoangalia familia yetu wamedharauliwa, waeleweke. Ambia Yesu simama leo, nipe jina jipya, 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 nipe jina jipya. Hata na mimi Yesu nipe ushuhuda leo, hata na mimi Yesu nipe ushuhuda leo.
Yes.
Natamani watu waombe, natamani watu waomba. Watu wanaomba na wewe umeangalia. Haya mapepo yatatoka watu, yatakuingia wewe.
Yesu tunakuhitaji Bwana. Yesu kwenye biashara yako.
Natamani watu waombe. Ayubu 1:6 nasema kulikuwa siku moja watu wanaenda kujidhihirisha mbele za Mungu. Shetani pia anaenda pamoja nao. Wakati jirani yako anapojifungua unagondoa macho, hiyo pepo yenye anaikataa itakuingia, iwe ya divorce itakuingia. Ni wakati wa watu kuomba, ni wakati wa watu kuomba. Wakati mwenzako anapozama kwa maombi, hebu jiulize hiyo pepo inaenda wapi? Maana yeye anazidi kukataa. Yale mapepo yanatafuta mtu amwingie. Enda kwenye mbele za Bwana.